Yo, Mr. Boy.
Naam, kwa sasa Diamond amekuwa akilinganishwa na wasanii kadhaa wa kadhaa. Tumeona juzi Willy Paul pia wakishindanishwa pamoja naye, na hapo mbeleni pia tulimwona King Kiba, Harmonize na wengineo. Ila unaweza usiamini, ila nakwambia ukweli, kwa sasa Diamond sio msanii mkubwa Afrika tu, huyu jamaa ni msanii wa kimataifa. Yaani kwa sasa Diamond ni superstar wa dunia. Nina sababu kama mbili tatu ambazo naweza kukupa na kukuaminisha kwamba Diamond kashapasua anga zote na sasa anapepea international. Collab ya kwanza nasema collaboration. Diamond Platnumz ana collabo na wasanii wakubwa kama Jason Derulo, Rick Ross, Ne-Yo, YG, Koffi Olomide, Fally Ipupa na wengineo wengi. Tuzo Awards. Diamond Platnumz ndiye msanii wa East Africa aliyefanikiwa kushinda tuzo zote kubwa unazozijua wewe, ila tu bado hajaigusa Grammy. In short, Mondi kabati limejaa tuzo na kwa sasa anaisaka Grammy Awards. Lifestyle yake kwa sasa si wengi wanaweza kuifikia. Kwa sasa Dangote anaishi maisha gari sana. Mwijaku anasemaga expensive life. Huyu mwamba ili uishi maisha anayoishi kwa sasa kama msanii inakubidi ujipange zaidi. Diamond anastahili kupewa heshima yake na maua yake angali yuko hai. Jamaa anaupiga mwingi sana. Kama unabisha, comment there below. Remember to share and subscribe at BWOY T.V.